Marioo ameposti video hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inawezekana ikawa ni njia mojawapo ambayo ameitumia kumfikishia ujumbe Mbosso au kumjibu. Siku ya jana Mbosso alifanya interview na kipindi cha Wasafi FM The Switch. Of course alikuwa anazungumzia bifu yake na Marioo. Watu wengi sana walikuwa wanaizungumzia, lakini pia alituma chats, kuna chats ambazo alimtumia Aba kutokana na issue ambayo inatokea na Marioo kwamba hawaelewani au kuna washikaji zake ambao hawaelewani nao na vitu kama hivyo. Sasa Marioo ameposti video hii hapa ambayo inamuonyesha kama kuna ngoma ambayo anaimba, hiyo ngoma kama ina michambo fulani hivi ndani yake, na watu wengi sana wamekuja kucomment na kuja juu kwamba hiyo ndio njia ambayo umeitumia kumjibu Mbosso kwa maneno ambayo ameyaongea siku ya jana. Sasa kwa uisikilize video hii hapa ambayo Marioo anasikika akiimba hii nyimbo ambayo inaonekana kama kuna ujumbe anamfikishia mtu ambaye amemkwaza labda, au kuna mtu ambaye amemsema. Nataka umsikilize Marioo hapa alivyokuwa anaongea.
Awe kulanina, si mnanisema vibaya kulanina, si mnasemaga unipendi kulanina, sambona ukiniona unagwaya kulanina, unang'ata unapuliza, ndo kumaanisha nini? Ama unataka chapati, ama unataka chapati, ama unataka ulululu, ama unataka ulululu. Yani kama utani tena nje ndani ukicheka na nyani, mbona anakutoa roho? Oh, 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 hata kutoa roho. Yani kama utani tena nje ndani ukicheka na nyani, mbona anakutoa roho? Oh, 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 hata kutoa roho. Hey, it's a beautiful day. Hello.
Yo, it's a beautiful day. Marioo of course siku yake ndo kaianza hivyo. Namuona hapo yupo kwenye gari na kuna ngoma ambayo anaimba hapo, na kama kuna ujumbe ambao anafikisha kwa mtu fulani hivi. Ukisikiliza mashairi ambayo yapo ndani kwenye hiyo ngoma anayoimba, I don't know ni ngoma ambayo iko ndani, labda ni ngoma ambayo asharekodi tayari bado kuitoa, I don't know, lakini kuna ujumbe ambao upo kwenye ngoma ambayo anaimba hapo, of course, au ni mashairi tu ambayo ameandaa kwa muda fulani tu. Ukisikiliza hapo anasema kwamba nitakupatia chapati, unasema unanichukia, au ukiniona unanigwaya, nikikutana na wewe unanigwaya na vitu kama hivyo. Sasa kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kuna interview ambayo aliifanya Marioo before Mbosso kufanya interview yake. Of course Marioo alizungumzia swala la kumpa ngoma Mbosso, lakini kuna namna kama akuzifanya hivi, kuna namna kama alipotezea hizo ngoma ambazo alimpa kwa ajili ya kufanya watu wote, yani wafanye Mbosso pamoja na Marioo. Alizungumza ile ngoma yake ambayo inaitwa Mapenzi, of course, ambayo inatokea kwenye album yake ya The Kid You Know. Alizungumzia hilo swala kwamba ile ngoma alimpa wafanye wote, lakini mwisho wa siku hakuiandika na kutia sauti ya kufanya. Huyo ni Mbosso sasa ambaye alikuwa anamzungumzia. Lakini pia aliongelea vitu vingi sana kuhusiana na washikaji zake, kama washikaji zake wamkubali na vitu kama hivyo. Kuna washikaji zake ambao walikutana naye wanamvimbia. So jana Mbosso alikuja kuvijibu hivyo vitu, alizungumzia vitu vingi sana na issue ya kupandishiana ngoma, wote waliweza kufunguka kwamba ngoma inachukua muda mrefu sana kusubmit mpaka upange tarehe ya kutoka na vitu kama hivyo. Lakini Mbosso yeye alisema haogopi of course kuhusiana na masuala ya kupandisha ngoma na apandishe ngoma kwa nini. Na Marioo pia na yeye alizungumzia hilo swala. Lakini pia kuna issue ambayo ilikuwa inazungumziwa na issue ambayo inaongelewa kwamba washikaji wakikutana na vitu kama hivyo hawapo sawa, hawaongei, ule ukaribu hatujauona. Ni watu ambao hawakutani kutani kwa sana kama unavyoona wasanii wengine wakikutana, tukiwaona labda wameposti picha kwa pamoja, imekuwa tofauti kwa Marioo na kwa Mbosso. Sasa Mbosso yeye aliweza kufunguka jana, of course alifunguka kwamba yeye anaga mishe za kukwama kwama, yani yeye mishe zake zinaendaga straight, yani mishe zake zinaendaga direct, apendagi vitu vya kukwama kwama na kusema sema vitu vichochoroni. That's why akaonyesha chats ambazo alimtumia Aba, chat za Marioo, and of course alizungumzia vitu vingi sana na watu wengi walizungumzia ile interview ambayo alifanya Mbosso siku ya jana akizungumzia hiyo issue ambayo imetokea kati yake na Marioo. So Marioo leo ameonekana kaposti hiyo video Akiwa kwenye gari na drive na inaimba hiyo ngoma ambayo kama nilivyokuambia, I don't know kama ni ngoma ambayo asharekodi inasubiri kutoka au ni ngoma ambayo ameiandaa tu kwa ajili ya mashairi ya kumfikishia mtu ujumbe. Inaonekana kama kuna mtu ambaye anafikishiwa ujumbe kwenye hiyo ngoma ambayo ameimba Marioo hapo akiwa kwenye gari. Of course nataka uisikilize tena ili uelewe vizuri ngoma alivyoimba Marioo akiwa kwenye gari. Ni kama kuna mtu ambaye anamfikishia ujumbe hivi.
Awe kulanina, si mnanisema vibaya kulanina, si mnasemaga unipendi kulanina, sambona ukiniona unagwaya kulanina, unang'ata unapuliza, ndo kumaanisha nini? Ama unataka chapati, ama unataka chapati, ama unataka wolololo, ama unataka wolololo. Yani kama utani tena nje ndani ukicheka na nyani, mbona nakutoa roho? Oh, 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 hata kutoa roho. Yani kama utani tena nje ndani ukicheka na nyani, mbona nakutoa roho? Oh, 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 hata kutoa roho. Hey, it's a beautiful day.
Yao yao, sasa hivyo vitu vingi sana ambavyo ameviongea humo ndani. Ukicheka na nyani atakutoa roho, utani nje ndani unazingua, anakuchekea usoni na vitu kama hivyo ambavyo ameviongea Marioo na ameviimba hapo. Of course ni namna ya kufikisha ujumbe kupitia sanaa yako, labda ndio kitu ambacho amekifanya Marioo hapa. Of course kwa mtu ambaye ameonekana hayupo naye sawa na kama hawaelewani hivi kwa siku za hivi karibuni, labda tutegemee vitu vingi sana kutokea kuhusiana na issue ambayo inaendelea na hawa washikaji wawili, lakini good for the game wa mashabiki wanaomba akae sawa kwa sababu ni watu ambao wanafanya poa sana kwenye hii industry ya Bongo Flava, so naombea maelewano yao yakae sawa na kila kitu kiende poa. Good for the game for Marioo, good for the game for Mbosso, and of course usisahau kusubscribe Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Make sure una turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo tutakuwa tunaziweka hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Yao yao, sasa hivyo vitu vingi sana ambavyo ameviongea humo ndani. Ukicheka na nyani atakutoa roho, utani nje ndani unazingua, anakuchekea usoni na vitu kama hivyo ambavyo ameviongea Marioo na ameviimba hapo. Of course ni namna ya kufikisha ujumbe kupitia sanaa yako, labda ndio kitu ambacho amekifanya Marioo hapa. Of course kwa mtu ambaye ameonekana hayupo naye sawa na kama hawaelewani hivi kwa siku za hivi karibuni, labda tutegemee vitu vingi sana kutokea kuhusiana na issue ambayo inaendelea na hawa washikaji wawili, lakini good for the game wa mashabiki wanaomba akae sawa kwa sababu ni watu ambao wanafanya poa sana kwenye hii industry ya Bongo Flava, so naombea maelewano yao yakae sawa na kila kitu kiende poa. Good for the game for Marioo, good for the game for Mbosso, and of course usisahau kusubscribe Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Make sure una turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo tutakuwa tunaziweka hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around.